Moja kati ya wanamuziki wengi waliokuwa na vituko na vitu vingi vya kushangaza alikuwapo mwanamuziki Michael Jackson, mfalme wa pop duniani, marehemu. Moja kati ya kituko chake kisichosahaulika ni ya mnamo mwaka 2001 baada ya kutolewa kwa albamu ya Invincible. Kampuni ya Sony ilipanga ziara nyingi tu za matamasha ya Michael Jackson mwaka 2002 mpaka 2003. Hata hivyo, Michael Jackson alikataa kufanya ziara hizo na ilisemekana kwamba angelazimishwa kutembelewa nchi nyingi tu, lakini aliachana kampuni na akaziambia kampuni zifanye zenyewe ziara hiyo. Baadaye iligairishwa baada ya mizozo ya Michael Jackson, lakini ilitangazwa kuwa iligairishwa kutokana na tukio la 1911. Mnamo Machi 2009 Michael Jackson alitangaza mfululizo wa matamasha ya kurudi kwenye game. Tamasha lili liliitwa This Is It. Katika mkutano na waandishi wa habari katika eneo la O2 Arena, maonyesho hayo yangekuwa ndo matamasha yake ya kwanza makubwa tangu afanye yale matamasha ya historia za dunia, mfano kama ile ya History World Tour mnamo mwaka 1997. Michael Jackson alipendekeza angestaafu baada ya kumaliza maonyesho hayo, lakini alifariki kabla ya kufanya maonyesho hayo.